Namshukuru hata kwa ajili ya kutulinda. At this wonderful moment and precious moment, ningependa kualika katika ibada yetu ya lunch hour katika kanisa yetu ambayo inaitwa Christ Compassion Bible Church ambayo inapatikana Githurai 45. Hapa tunaabudu Mungu wa kweli na tunaona akitenda matendo maajabu na makuu. So at this precious moment, I would like to invite us for this precious service that I believe God is going to do something. Kabla tujaanza, ningependa tuombe. Baba yangu mfalme wa amani, ninakushukuru na kuinua Jehova Dadi kwa kutulinda Jehova, tunasema ni asante. Asante kwa ibada ya jana, ibada ya asubuhi na ibada ya saa hii Bwana. Asante Baba hata kwa yale yote ambayo yatatendeka mahala hapa Bwana. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu wako, asante kwa Roho Mtakatifu Baba inayotusaidia hata kutusaidia kwa kuhubiri na kuomba. Tunapoanza ibada hii Bwana, tunaomba kwamba uende na sisi mfalme wa amani. Yatakayonenwa mahala hapa, yatakayosema mahala hapa Bwana, hayatatoka tu kwetu, ile itatoka ni kwako Baba. Sisi tu utatutumia kama chombo Baba cha kuendeleza injili yako mfalme wa amani. Ninakushukuru, ninakuinua Bwana. Pokea sifa mfalme wa amani. Hata atakayenisikia Mungu, wote ninawaweka mbele zako Bwana, kwamba neno la wakati kama hii Baba itawabadilisha na itawarejesha, itawaokoa na itawakomboa. Baba yangu, ninakualika Jehova, hata katika this intercession moment, oh my Lord, I believe that indeed, oh my Father, utakuwa na sisi, utatuelekeza Baba jinsi ambavyo tutaelekeza watu wako mfalme wa amani. We thank you Lord, we worship you King of glory, oh my Lord. Ni wewe ndio tegemeo letu mfalme wa amani, hatuna mwingine wa kumtegemea Jehova. Tunakualika na uwezo ukashika usukani Baba katika ibada haya. In the mighty name of Jesus Christ, we thank you and believe. Anastahili sifa, anaweza yote Yesu. Oh. Hallelujah. Pokea sifa Bwana. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Yes, you are. Yes, you are the Lord,
Most High. Yes, you are the Lord. Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Most High. Yes, you are the Lord. Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the
Father, you are the Lord, the Most High Lord.
Most High.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Oh, yeah.
Most High.
Yes, you are the Lord, Daddy.
Yes, you are the Lord.
Ancient Zion's King, O Lord.
Most High.
The Lord of Adullam, oh my Father, you reign.
Yes, you are the
Jehovah Shammah Most High.
Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the
The Lord, the Lord, the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, you are the Lord.
Yes, you are the
Yes, you are the Lord.
Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the
Father, the Most High.
Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
Adonai.
Most
Wewe ni Mungu Bwana,
Wewe ni Mungu
Mfalme. Wewe ni Mungu
Mfalme.
Wewe ni Mungu Baba,
Wewe ni Mungu
Mfalme.
Wewe ni Mungu Mfalme.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
wewe ni Mungu Baba,
Mfalme.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
Baba, Baba, Baba.
Mfalme.
Wewe ni Mungu Yesu, Baba, wewe ni Mungu wa ajabu.
Wewe ni Mungu Mfalme.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa Baba.
Mfalme.
Baba, wewe ni Mungu Baba.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Mfalme.
Baba, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu
Hallelujah. Yeah.
Mfalme.
Yes, you are the Lord.
You are the
You are the Lord, the Most High Adonai. Yeah.
Most High.
Lord of Shadrach, Meshach, and Abednego, God of my Father. Yeah.
Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the
Father, you are the Lord, the Most High.
Most High.
Yes, you are the Lord, you are the Lord, you are the Lord, oh Lord, oh Lord. Yes, you are the Lord.
You are the Lord.
You are the Most High, Most High.
Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord.
You are the Most High.
Most
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the
Father, you are the Lord, the Most High.
Most High.
Yes, you are the Lord.
Yes, you are the Lord. Most High.
Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, Mfalme Baba, Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Mfalme wa wafalme Baba ye, mwenye enzi tunakuabudu. Sema waajabu Baba ye, waajabu,
Wewe waajabu,
waajabu,
waajabu, wewe waajabu,
sema waajabu Yesu ye, waajabu,
wewe waajabu,
Ajabu Baba
Wa ajabu, wewe wa ajabu,
Mfalme wa wafalme Baba
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Baba mfalme wa wafalme Yesu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Baba mfalme wa wafalme Yesu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Baba mfalme wa wafalme Yesu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Sema wa ajabu Yesu,
Wa ajabu, wewe wa ajabu,
wa ajabu Yesu,
wa ajabu, wewe wa ajabu,
wa ajabu leo,
wa ajabu, wewe wa ajabu,
wa ajabu Yesu,
wa ajabu, wewe wa ajabu,
mfalme wa wafalme Yesu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Sema mfalme wa wafalme Yesu,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Asante Bwana, manake wewe ni wa ajabu Bwana. Umekuwa Mungu wa ajabu katika maisha yetu Mungu. Umekuwa wa ajabu katika huduma hili Bwana. Umekuwa ajabu Baba hata kwa ajili ya taifa hii, oh my God. I worship you, oh my Father, oh my Lord. You are a wonderful God, oh King of glory. And to the youth, oh my Lord, you have been wonderful, our Father. I thank you, Lord, for this precious moment that indeed, oh my Lord, you have granted us to us, oh King of glory. I thank you, Lord, for this strength, oh my Lord, that indeed, oh my Lord, you have enabled us, oh my Father, to assemble here for the sake of thy name, oh my Lord, for the sake of thy glory, King of glory, oh my Father. We've got no any other business apart from you. We've got no any other appointment apart from you, King of glory. Our cry, oh my Lord, our decree, oh my Father, it is that, oh King of glory, may you reign over this place, oh my Lord. May you minister unto us, oh my Lord. May you speak unto our souls, oh God. May you speak unto them that are listening, oh my Lord, at this particular time. Father Lord, I thank you even for the worship that you are offering unto you, Daddy. It is just because, Father, we love you, King of glory. We love you, Adonai, oh my Lord. You are King of kings and Lord of lords, oh my Father. There is none that is beside you, King of glory. Oh my Father, my Lord. Thank you, Lord, for this precious moment, oh my Father. I thank you, Jehovah, for the word of today, oh my Father. I thank you, Jehovah, even for the listeners of today, oh my Lord. I thank you, Lord, for any kind of word that is going to be uttered over here, oh my Lord. It is not going to be from our own experiences. It's not going to be from our own mind, oh my Lord. It is not by our mind, oh my Father, but each and every kind of word that is going to be spoken over here, it is going to come from you and you alone. We adore your name, Adonai. We glorify your name, oh my Father, for indeed you are worthy to be praised. You are worthy to be adored, oh my Father. Ah, my Lord, ah, my Father, sijapata kama wewe Baba yangu. Ah, matendo yako ya maajabu sana. Umetenda mengi maajabu sana katika maisha yangu, umetenda maajabu Katika kanisa yangu umetenda maajabu, kwa viongozi wangu wa kiroho Baba unazidi kutenda maajabu. Na mimi hata kwa yule ambaye ananitizama wakati kama huu utatenda maajabu kwake. Hata yule ambaye Baba anatusikia unatenda maajabu kwake. Mazingira Baba, mazingira haya, mazingira haya yote Jehovah Father, the environment and the neighbors, everyone, oh my Lord, and Savior, answer my Father, may your will be done in accordance, oh my Lord. Asante Bwana. Ukasema kwamba Jehova tunapolemewa tukuite. Jioni ya leo Baba tumelemewa, tunakuita ukaingilie kati Bwana. Ingilia kati ya haya mapito ya maisha ambayo yanajaribu kutingiza Baba wa shirika, inayowatingiza wale ambao waliookoka, in the mighty name of Jesus, my Lord. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Umejawa neema, mfalme wa amani. Shuka ukatende Baba wakati kama huo Lord. Tenda na wanao, mfalme wa amani. Sema na sisi wakati kama hii Baba. Oh my Lord, oh my Father, my prayer is that, oh my Lord, the word that we are going to receive from you, oh my Lord, it is going to be a rhema word, oh my Lord, a word of the season, oh my Father, a word of the day, oh my Lord, a word of the week, King of glory, and a word, oh my Lord, of this precious moment. Asante hata kwa ajili atakayesimama mahala hapa, yote itakuwa ni kwa ajili yako Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaomba na kuamini. Amen. Praise God.
Amen.
Nashukuru Bwana tena. Mimi siwezi choka kushukuru Mungu kwa wakati wote, kwa sababu na yeye pia hajachoka na mimi. He has given me a word from the book of Acts chapter number 2 verse 17. Na hii ndio nikahisi kwamba itakuwa ni the word that is going to guide us over the week. It is the first word that I'm being given today. And I believe tutaanza nayo leo, kesho, kesho kutwa, na hata wakati wote ambao tutakuwa katika hii wiki, na naamini kwamba neno hili litakuwa kwetu. Neno linasema kwamba, and it shall come to pass in the last days, says the Lord, I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and old men shall dream dreams. Hallelujah. It shall come to pass. It is something that is affirmed, it is confirmed that the Holy Spirit will descend over us. Roho Mtakatifu itatuingilia wiki hii na itatuongoza katika vile vitu vyote ambavyo tutavifanya. Katika kila jambo tunalolifanya wiki hii, anatuhakikishia Roho Mtakatifu kwamba atakuwa na sisi, atakuwa na wazee, atakuwa na kina mama, atakuwa na wanarika, atakuwa na watoto, atakuwa na kila mtu wa kabila yoyote. Oh, any kind of race. Anatuhakikishia kwamba and it shall come to pass in the last days, says the Lord. Anasema kwamba I will pour out my spirit upon all flesh. Katika mwili hii, mwili imekuwa chombo dhaifu, imekuwa ni chombo ambayo imejaa mabaya na maovu. This flesh contains of many things that are just full of iniquities. But despite of us in this sinful nature, it is promising us that indeed it is going to pour out his spirit upon all of our flesh. Na tunaendelea tukisema kwamba and your sons and daughters, hapa ndio napenda, shall prophesy, and your young men shall see visions, and old men shall see dreams. Unajua kwamba as you prophesy, as you see visions, as you dream, manake kwamba ni Mungu anakutumia. Wakati unaona visions umelala, hapa tunaona kwamba Mungu anatenda maajabu. Unapolala unajiweka katika kitanda yako, hapo pia inakuanga ni kama madhabahu ambaye Mungu anatumianga wakati huu ukiwa umepumzika, ukiwa umelala karibu, you are around to be dead, you are dead asleep. Hapo ndipo anatuahidi kwamba he shall speak to us through visions. Wazee, they shall have dreams. So for you to dream, kuna kwanga na ndoto aina mbili, kuna the evil ones and the kuna holy ones. Na sisi hatuambii zile za kutufukuza, kutukimbiza usiku, hapana. Tutaota ndoto Dreams of the times, Rhema dreams, dreams that are going to change people, dreams that are going to bring people back. Atatuonyesha yale ambayo anahitaji watu wake wakafanye. He is going to speak unto us. We are going to prophesy you this week. Tunapojiandaa kwa ajili ya kuprophesy, let me start by prophesying, kwa sababu I stand by the word, I support the word. May this week be a blessed week in the mighty name of Jesus. Wale ambao walio katika biashara zao, naomba Baba kibali, favor, breakthrough, acceptance in the mighty name of Jesus. Walio katika shule, success, you shall be the head and not the tail. Ministers of the word, from wherever you are, you are hearing me. Abundant blessings, favors you speak. Wasikuone na Mungu ndiye akaonekane. Go ye and preach unto the Gentiles. Ni hiyo tu ndio aliyotupea kwamba tuweze tuende tukawahubirie, tuwalete katika hekalu ya Bwana. Pokea neema hiyo. I'm now prophesying that the Lord is going to change our lives. Wiki hii atakuwa na sisi, atatuongoza na atatutendea mema katika jina kuu la Yesu Kristo. Tuseme amina.
Amen.
Amen. Juu ya wakati, it is 1, it's 1:08, and I believe kwamba tupemwa atakayenena, we give him ample time, kwa sababu mimi naamini Roho Mtakatifu atamtumia, atamuongoza na atamuelekeza. Kwa hiyo ukiwa umetujoin, don't go away, stay put, keep calm, give us your ear, give us your sight, and the Lord is going to do it.
1, 2.
Tuliombee neno. Baba mfalme wa amani, Jehova, asante manake wewe ni Mungu muumba mbingu na muumba ardhi, vitu vinavyoonekana na vile ambavyo havionekani. Asante kwa kutupea uhai. Asante Baba hata kwa kutuneemisha tukaweza tukasimama mahala hapa neno hii. Asante kwa ajili ya neno lako Baba ambayo linataka kuhubiriwa mahala hapa. Na lialika Roho wako Mtakatifu Baba aweze akashuka usukani. Baba ukamjaze atakaye nena, mfalme wa amani. Anene na hekima, mfalme wa amani. Hakuwe na neema zaidi na zaidi. Neno ambalo ataliongelea mahali hapa Baba, na kushukuru kwa sababu itatoka na kwako na kwako tu, mfalme wa amani. Muandae Baba, mutakase, na hakika yote itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Sema amina.
Amen. Amen.
Amina, amina. In the mighty name of Jesus. Ninapomkaribisha, tupe tu masikio yako. Hakika naamini Mungu atatenda mema na atafanya mengi maajabu katika maisha yako. Wewe amini tu, amini tu, amini tu. Just have faith. In the mighty name of Jesus. Karibu sana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So this I thank God for his grace and for giving us another time to come before him. And the Bible says that the word of God is a light and a lamp unto our feet. So every time we share the word of God, it becomes a lamp, it becomes a light, meaning that when you don't have the word of God, you are in darkness. So we need to share the word of God each and every time, every time that we meet, because the word of God, it is powerful. And I want to thank God for all of you who are joining us in our lunch hour. And I pray that the Lord will bless you and the Lord will do you good. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you. We worship you, O God. We give you all the glory. We give you all the honor, for you are good and there is no any other God like you, our Father. Thank you for this time. Thank you for this moment that, oh Lord, you have given unto us, that we share into your word, O God. I pray in the mighty name of Jesus, O Lord, That, Lord, as we share this afternoon, Jehovah, God, your word will come with power, your word will come with authority. You are going to bless your people and lift them, Almighty God. That whosoever shall hear this word, O God, his or her life will never be the same again. I thank you even for giving me the opportunity to share your word. Father, as I share your word, O Lord, I pray that I be a partaker of the same word. I thank you and I worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, oh Lord, I pray and I believe. Amen. Amen. So this afternoon, or this lunch hour, I want to share with us a word which I have titled Restoration of Believers. Restoration of Believers. And I want to say that restoration means going back. And many believers have lost on their way, or many believers have deviated in the service of our Lord. And if there is one thing that the Lord is calling us to today, is that He wants to restore us. He wants to restore the Church of Christ. He wants to restore Christians back to where they belong. Praise the name of the Lord. For the last 2 weeks, I've been sharing about prayer. And one thing that I've learned about prayer is that when we pray, we get restored back to our Father. We get restored back to our Lord. Praise the name of the Lord. And therefore, this lunchtime, I want to share with us about restoration. That as a believer, we need to be restored. We need to be restored in a place of prayer. We need to be restored in a place of fasting. We need to be restored back to our God and back to our Savior. And I want us to go to the book of Luke, chapter number 15, and see what the Bible says. Luke chapter number 15, from verse number 11. Luke 15, verse number 11. The Bible says, and he said, there was a man who had two sons. And the younger of them said to his father, "Father, give me the share of my property that belongs to me." And he divided his property between them. Not many days later, the younger son gathered all that he had and took a journey into a far country. And there he squandered his property in a reckless living. And when he had spent everything, a severe famine arose in that country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to one of the citizens of the country, who sent him into the field to feed the pigs. And he was longing to be fed with the pods that the pigs ate, and no one gave him anything. But when he came to himself, he said, "How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here with hunger. I will rise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. Treat me as one of your hired servants." And he rose and came to his father. But while he was still a long way off, his father saw him, and he felt compassion and ran and embraced him and kissed him. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So, Jesus speaks about a man, and he says that there was a man And this man had two sons, the younger son and the older son. And the Bible says, Jesus is speaking this, and he says that at one time, the younger son went to his father, and he told his father, "Give me part of what is supposed to be mine. Give me my inheritance." And the father was faithful, and he gave him part of what he was supposed to inherit. And the word says that after some time, this young man, he collected everything that belonged to him, and he went into a far country. Praise the name of the Lord. And I want to speak to somebody. Sometimes people want to use God. Sometimes people come to God because there is something that they desire that God does to them. Sometimes people run to God maybe because they are sick and therefore they want to get healed. Sometimes people go to God maybe because they want to be blessed with the riches of this world. Sometimes people go to God and they seek God maybe because things are not working. And I want to speak to somebody today that there is an inheritance. Your inheritance is with your Father. Praise the name of the Lord. Our inheritance is with our God. Our inheritance, whatever that we need, whatever that we require, it is with our Father. Hallelujah. So this man, he collected everything that he was given and he ran away. The Bible says alitoroka akaenda katika nchi ya mbali, akaenda katika nchi ya mbali. Na Biblia inasema kwamba while he was there, alipokuwa kule katika nchi ya mbali, akaweza kutumia mali yake yote, akaweza kutumia yale yote ambaye alipewa, akaweza kutumia ile mali ambaye alikuwa amepewa. Na Biblia inasema ikafika wakati na ile mali ikaweza kuisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Brethren, wacheni niwaambie kwamba hii mali ya dunia, hii mali ambayo wakati mwingine huwa tunaikimbilia, yes, mali ya dunia ni mzuri, mambo ya dunia ni mazuri, but the Bible says in Matthew 6:33 that seek first the kingdom of God and his righteousness, and all the other things shall be added unto you. Hallelujah. So this man, huyu kijana alipewa mali, pengine alipewa pesa, pengine alipewa mashamba akauza, pengine alipewa kama ni magari alipewa, yani alipewa yote ambaye alihitajika kupewa, yote ambaye ilikuwa ni urithi wake. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema baada ya kwenda katika nchi ya mbali, huyu kijana akatumia ile mali kwa anasa za dunia. Huyu kijana akatumia ile mali kwa mambo ya dunia, na ikafika mahali na ile mali ikaweza kufika mwisho. Hallelujah. Let me tell somebody today that hii mali ya dunia kuna wakati hufika na inafika mwisho. Pesa kuna wakati huwa inafika na inafika mwisho. Haya mavazi kuna wakati unafika na unafika mwisho. Mashamba na magari kuna wakati unafika na yanafika mwisho. Lakini ni neno la Bwana peke yake ambalo halifiki mwisho. Praise the name of the Lord. Kumaanisha kwamba ukiwa na Yesu, ukiwa na Bwana, wewe umepokea yote. Praise the name of the Lord. So huyu kijana akatumia mali yote ikaisha. Akatumia ile mali yote aliyopewa yote ikaisha. Na ikafika mahali kijana aliyekuwa tajiri sasa akakuwa maskini. Kijana aliyekuwa na pesa sasa akabaki hana chochote. Kijana ambaye aliondoka kwao akiwa amebeba mali, akiwa amebeba vitu, akiwa yangu yote mimi naenda, sitaki mambo ya nyumbani. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema huyu kijana akatumia mali yote na ikafika mahali mali ikaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema kwamba Huyu kijana akaanza kukula na nguruwe. Haleluya. Yaani ikafika mahali hata juu najua huyu kijana hakukula hii mali peke yake, alikula mali na watu wengine. Pengine alikula hii mali na warembo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati pesa ilikuwa, walikuwa wanamshangilia, wanamwambia ni wewe, wewe ndiye mzito, wewe ndiye unaweza, wewe ndiye unajua kuchafua meza. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ukafika pesa ikaisha, na neno linasema akashindwa hata na mtu wa kumsaidia. Bwana asifiwe. Yaani wale watu waliokuwa karibu na yeye wakamtoroka. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wacheni niwaambie, kuna wakati hufika hadi marafiki wanakutoroka. Kuna wakati waweza ukafika hadi watu waliokuwa karibu na wewe wakaweze kutoroka. Lakini Yesu hawezi akakuacha. Bwana hawezi akakuacha. Praise the name of the Lord. Na huyu kijana akaanza kukula na nguruwe. Huyu kijana akaanza kukula chakula cha nguruwe. Huyu kijana akataabika. Na wakati ukafika, Biblia inasema kwamba huyu kijana akajirudia. And he came back to himself and he said, how many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here. Bwana Yesu asifiwe. Restoration begins when you come back to yourself. Urejesho huanza wakati ambao unajirudia, wakati ambao unajiita mkutano na ukaanza kujiuliza, haya maisha ambayo ninayaishi, je, ndiyo maisha ambayo Mungu alitaka nikaweze kuishi? Bwana asifiwe. Haya maisha ambayo ninakaa, je, huu ndiyo mpango wa Mungu juu ya maisha yangu? Kwa maana the Bible says in Jeremiah verse number 29 from verse number 11, for I know the plans I have for you. Ninajua mpango ambao niko nayo juu yako. Plan for good and not for evil. Praise the name of the Lord. So kuonyesha kwamba Mungu ule mpango ambao ako nao kwa sababu yetu ni mpango wa maisha mazuri. Mungu ule mpango ambaye ako nayo kwa sababu yetu ni mpango kwamba tukaweze kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna maisha ambayo ukianza kuishi lazima ukaanza kujiuliza, je, niko katika mpango wa Mungu? Je, niko katika ile plani ambayo Mungu alikusudia nikaweze kuwa? Na hapo ndipo mtu hujiita mkutano na anaanza kujiuliza, what is it that I'm doing? Hallelujah. Na hiki ndicho huyu kijana alifanya. Huyu kijana akajiuliza, nilikuwa na pesa, sasa zimeisha. Nilikuwa na mali, sasa hiyo mali imeisha. Nilikuwa na marafiki, sasa wamenitoroka. Nilikuwa na mambo mingi, nilikuwa naishi maisha ya raha, sasa mambo imebadilika. Watu niliokuwa nao wamenitoroka, sasa nimeanza kukula na nguruwe. Ikafika mahali akajiita mkutano, akaanza kujiuliza, je, haya maisha ninaishi, huu ndio mpango wa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. And he came back to himself. For restoration to begin, we must come back to ourselves. For God to restore our lives, we must come back to ourselves. For our families to be restored, we must come back to ourselves. For our church to be restored, we must come back to ourselves. Hallelujah. Yesterday I was preaching here and I was saying that speed without direction is a disadvantage. Kwamba kuwa na mwendo wa kasi bila kuwa na ama kujua mwelekeo mahali ambapo unaelekea hakuwezi kukakusaidia. Many of the Christians, we desire the speed, but there is no direction unto where we are going. Praise the name of the Lord. And that calls us to a place of restoration where we have to go back.
Mahali ambapo lazima tujiite mkutano na tujiulize, je, hii njia ambayo ninaelekea inanipeleka mahali ambapo Bwana anataka nikaweze kuwa? Hii njia ambayo ninakimbilia, je, kuna mahali ambayo inanipeleka? Praise the name of the Lord. So God wants to restore us, but we need to take a step. We need to call ourselves to a place and ask ourselves that this life that I'm living, is it the design of God? Is it the desire of my Father? Is it what God wants me to be? Hallelujah. So this man called himself to a meeting. And the Bible says he asked himself, how many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here? Je, ni wangapi wafanyikazi wa baba yangu ambao wako na mkate, ambao wako na chakula cha kutosha, lakini mimi ninataabika mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu ndiye baba yetu. Yeye ndiye aliyetuumba. Yeye ndiye ametuweka mahali ambapo tuko siku ya leo. Uhai ambao tuko nao sio kwa sababu ya nguvu zetu, lakini ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo lazima tukaweze kujiuliza, kuna watu ambao wanaishi maisha mazuri, lakini mimi ambaye ni mtoto wa baba, kuna maisha ambaye ninaishi ambaye sio maisha mema. Lazima tukaweze kujiuliza, kuna watu ambao saa hii wanakaa vizuri, Bwana Yesu asifiwe, lakini mimi ambaye ninamtumikia Mungu, mbona sikai maisha ambayo Mungu alikusudia nikaweze kukaa? Praise the name of the Lord. So this man came back to himself and he said that I will rise and go back to my father. Kwamba nitainuka na nikaweze kumrejelea baba yangu, na nitaweza kusema kwamba Bwana, nimetenda dhambi mbele ya mbingu na mbele yako, niruhusu ukaweze tu kunifanya kama mmoja wa wafanyikazi wako. Hallelujah. Brethren, it is time that we go back to our God. It is time that we accept to be restored back to the place of God. It is time that we accept that the Lord restores our lives, that the Lord restores our ministry, that the Lord restores our family. Lazima tufike mahali tukaweze kuchoka. Lazima tufike mahali tukaweze kuchoka na maisha ambayo tunakaa. Lazima tufike mahali tukaweze kuchoka na zile hali ambazo tunakaa, na tuseme kwamba mimi sitaendelea katika hii njia, mimi nataka nikaweze kurejeshwa. Hallelujah. Oh, how good it is when we are restored. And the Bible says that the young man arose and he came to his father. But while he was still far, his father saw him and he felt compassion. Yani alimuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi watu wamepotea katika njia ya Bwana, na pengine wanajiuliza katika mioyo yao, je, nikimrejelea huyu Mungu atanikubali mara tena? Pengine ulikuwa mtu wa kanisa, ulikuwa mtu ambaye ni muombezi, ulikuwa mtu ambaye unafanya kazi katika kanisa, lakini ukaanguka na ukatorokea kazi ya Bwana. Na unajiuliza katika moyo wako, pengine nikirudi kanisani watu watanichekelea. Pengine nikirudi katika madhabahu hakuna atakaye nikubali. Pengine nikirudi katika kazi ya Bwana hakuna atakayeniona kama mtu serious. Lakini nataka ukaweze kuangalia huyu kijana. Biblia inasema kwamba baba yake alipomuona akiwa mbali, alikuwa na huruma kwa sababu yake, and he had compassion, and he ran and he embraced him and he kissed him. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
I want to encourage somebody today that God is calling you. God has compassion over your life. God has compassion over your family. God has compassion over your ministry. Haijalishi umeanguka vipi, haijalishi umekuwa kwa dhambi kwa muda upi, but God wants to restore you, but you have to take a step. Lazima ukaweze kuchukua hatua, ukaweze kujiita kwa mkutano na ukaweze kujiuliza, je, mbona nitaabike ilhali baba yangu yupo? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nipitie haya maisha ilhali baba yangu yupo? Praise the name of the Lord. Usiogope kumrejelea Bwana. Usiogope kukuja kwa Bwana tena. Kuna watu wengi nimekutana nao kule nje wanakuambia, na mimi nilikuwa mtumishi mkubwa wa Bwana, mimi nilikuwa mwimbaji katika madhabahu, mimi nilikuwa ninacheza vyombo, lakini nikaanguka katika dhambi, na kwa hivyo ninaogopa kurejea kanisani. Wacha nikuambie mpendwa, haijalishi jinsi ambavyo wanadamu wanakuangalia, haijalishi jinsi ambavyo wanadamu watakusema, lakini Mungu anasema kwamba njoo kwangu mara tena. Haleluya. Mungu anakuita tena. Haijalishi umepitia hali gani. Huyu kijana alikuwa amepitia katika hali mbaya. Imagine alikuwa amepewa inheritance yake na ameispend katika raha. Alikuwa amepewa mali yake yote na akaitumia katika mambo ambayo sio mazuri. Lakini anapomrejelea baba yake, baba yake anakuwa na huruma mbele zake. Oh, anasema njoo kwangu. The Bible says that he had compassion. Hallelujah. Tunapomalizia kuna kitu nataka tu tukaweze kuangalia. And the son said to him, Father, I've sinned against heaven and before you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servant, bring quick the best robe and put iron on him and put a ring on his hand and shoe on his feet. Hallelujah. And bring the fattened calf and kill it, and let us eat and celebrate. Bwana asifiwe. For this my son was dead and he is alive again. He was lost and is found. And they began to celebrate. Wakaanza kusherekea. Baba akasema, huyu mwanangu alikuwa amekufa, sasa amepatikana tena. Alikuwa amepotea, sasa amerejea tena. Wacheni tukaweze kucelebrate. Kuna kitu nataka tukuangalie hapa. Hallelujah. And his older son was in the field, and as he came and drew near to the house, he heard the music dancing. And he called one of the servants and asked what the thing meant. And he said to him, your brother has come, and your father has killed a fattened calf, and because he has received him back. But he was angry and he refused to go in. I want you to see something about the older son. When the younger son comes back, the older son anakuwa na wivu. Kwa nini huyu amekaribishwa? Kwa nini huyu anafanyiwa sherehe? And let me tell you, these are the kind of Christians that we have in the church today. That when a brother gets lost, when he comes back and the father embraces him, wanaanza kusema, na huyu alitoroka kanisani, na huyu alikuwa ametenda dhambi, mbona anakubalika tena? Mbona anakubalika tena? Praise the name of the Lord. Wanaanza kuwa na envy. But you see, the Bible says that the harvest is plenty, but the laborers are few. Hallelujah. So we need many sons in the house of the Lord. We need many laborers in the house of the Lord. And I want to encourage you, somebody who is listening to this message, that don't be distracted by the older son, because the older sons will always speak. They will always want you to give up. They will always want to throw you away. But our Father is calling us again. He's saying, come back, come back that we may celebrate you, that you are lost, now you have been found. Kwamba ulikuwa umepotea lakini sasa umepatikana. Hallelujah. I love this. May the Lord show us mercy.
May the Lord show us grace. May the Lord show us that ile desire ambayo Mungu alikuwa nayo kwa sababu ya maisha yetu, Mungu akaweze kuikamilisha katika jina la Yesu Kristo. And I want to encourage you, kama uko mahali pale na pengine ulikuwa umepotea, ulikuwa unatembea katika njia zisizompendeza Mungu, Mungu anasema kwamba ni wakati wa urejesho, and he want to restore you. He want to restore you back. He want to restore you back to the church. He want to restore you back to the place of prayer. He want to restore you back because he loves you. Hallelujah. And there is your inheritance in the house of your father. Kuna kitu chako mbele za Bwana. Kwa hivyo usipotelee Mungu. Mungu anasema kwamba ni wakati wa urejesho, na anarejesha yote yaliyopotea. Anarejesha wote ambao walikuwa wamepotea, kwa sababu mbele zake, the Bible says that if we say we have no sin, then we deceive ourselves. So hata kama umetenda dhambi, Mungu anakuita njoo ukaweze kutubu, maana wewe ni mtoto wa Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si Mungu akaweze kuwabariki sana, Mungu akaweze kuwatenda mema. Wacheni tukaweze kumrejelea Mungu, tukaweze kujiita mkutano na tukaweze kurejea katika mapenzi ya Bwana. The Lord bless you so much. The Lord do you good for joining us in our lunch hour, and I believe that this word has blessed you. Let us pray. Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana na tunasema ni asante. Asante Bwana kwa kutunenea siku ya leo kwamba ni wakati wa urejesho. Bwana, tuomba kwamba neno hili likaweze kukaa mioyoni mwetu, likaweze kumea Jehova Jire na likaweze kuzaa matunda Jehova Jire. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye Bwana amelisikiza neno hili. Ninaomba baraka zako, naomba kibali chako na ninaomba neema yako juu ya maisha yao Jehova. Wengine ambao wanatutazama Bwana wako na mahitaji katika mioyo yao. Bwana, ninawaombea, ninawainua mikononi mwako. Wewe unasema kwamba tutakapokuita utaitika Bwana. Baba, itika katika maisha yao na ukaweze kuwatenda mema Jehova. Twalishukuru jina lako na twaliinua jina lako Baba yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Can we say amen? Amen. Si Mungu awabariki sana, awatende mema. Thank you for coming for this lunch hour, and even for those who have joined us online, may the Lord bless you and the Lord do you good. Mungu awabariki na awatende mema. Amen.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa hayo mema ambayo ametupea. Hakika huenda wengi wetu walipotea. Ulikuwa unachapa injili, unapiga injili, ulikuwa unatumikia Bwana, lakini shetani ndiye amefanya mambo yake, ukaenda ukakula na nguruwe. Ninaamini kwamba alivyoahidi kwamba atakurejesha, na ninaamini kwamba atayatenda. Yeye ni mwaminifu. Wewe tu amini hiyo neno, lipitie tena, liamini, na hakika litakuwa ni lenye baraka kwako. In the mighty name of Jesus. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom.